Ndio kilivunja undugu na ndugu zangu wengi, kwa sababu ilikuwa kinahitajika kesho yake, alafu ndo leo, yani nimepata taarifa leo jioni saa 10, natakiwa kesho asubuhi tushoot, natakiwa ipatikane radio tatu, na sina kazi da.
Simu zikaanza kuita.
Naamka nakula kwa bro.
Stamina.
Sielewa hiyo. Yeah. Kwa hiyo ilibidi nianze kupiga simu za ndugu ambao najua kabisa huyu ndugu yangu ni daktari, huyu ndugu yangu labda ni askari, huyu kaka yangu labda ni anafanya kazi labda benki, huyu wakili, au kaka yangu labda anabangaiza mtaani lakini hawezi kushindwa kunisaidia 10,000.
Huyu wakili si
Nilikuwa najua na ndugu wengi sana kwenye maisha yangu. Nilikuwa najua inawezekana na ndugu hata 200, 300 ambao nikiwaomba labda hata 1000 moja au 2000 mbili namaliza mitikasi yangu.
Hata teni teni
Huwezi amini Baghdad, nilipambana nipate salio tu, na nilikuwa naamini salio langu sitolipoteza bure. Nilipiga sana simu kwa ndugu, na kila ndugu aliniambia na hali ngumu ya kimaisha, na kila ndugu ambaye alinipa sababu tofauti na hali ngumu aliniambia kesho nitakutishia asubuhi, na kila ndugu ambaye aliniambia kesho atanitishia hakuwahi kupokea simu mpaka siku aliniona kwenye TV. Alipiga yeye, lakini alikutana na shit.
Ukamkutanisha.
Sure.
La, hali kwamba hujawakopesha, unajua kabisa cheza unapocheza.
Yeah, sikudanganya.
Kwa hiyo 300 ulipata wapi?
Bwana, mimi nilikuwa na mwanangu mmoja. Huyu mwana aliniona dakika 10 za maangamizi mimi kwenye michano manake. Anaitwa Ino Mtamaduni. Alafu nilikuwa na mwanangu mwingine ambaye mimi namchukulia kama bro pia hapa da. Alikuwa anaitwa Peggy. Mpaka leo ni bro, ni askari jeshi. Alafu kulikuwa na mwanangu na dada mmoja. Before mimi sijaingia kwenye industry, hatua yangu ya mwisho nilikuwa nimewaza niache mziki kwa sababu nilikuwa nimeshafanya mziki na mkoani nilikuwa najulikana kwa mkoani kwetu. Yaani ilikuwa hata leo tukiondoka tukaenda tukapiga show Shinyanga, japo nilikuwa sijachia wimbo hata mmoja, nilikuwa naenda kukiamsha kabisa mpaka unashangaa, udogo vipi? Na hii ilikuwa inawachukua watu wengi, wasanii wengi wakubwa wakija mkoani. Sasa wakati na nimefanya mitikasi yote ya mkoa, lakini pesa nilikuwa nalipwa kwenye show za mkoani ilikuwa ndogo, hainikizi mahitaji yangu.
20.
Unakuta unalipwa labda 20, 30, ukilipwa sana unalipwa fisi. Sasa nikaona natakiwa nitoke sasa katika hii hatua, niende hatua nyingine. Naendaje hatua nyingine? Nikaona nitoe mixtape ambayo niuze kwa shilingi 3,000. Nikiuza kwa shilingi 3,000 ya Kitanzania, 3,000. Maana yake itanitilia urahisi wa kupata, sababu nilikuwa nisha connect marafiki, hata nikienda media niko nataja namba zangu za simu, kwa napata wana. Nikipata wana na wajumuisha kama marafiki, maana yake nakuwa nawatumia linki zangu, wananisaidia kushare na kadhalika.
Wateja wana
Kwa hiyo nikajua nikitoa mixtape lazima watanisupport, na kweli nilipotoa mixtape nikanauza kwa 3,000. Niliuza sana. Moja ya mixtape za underground zilizouzwa nafikiri ya kwangu pia imo. Yaani inawezekana pia ikawa hata namba 1. Niliuza ile mixtape mpaka nikawa nimepata hela kwa ajili ya kushoot kimkoa mkoa. Nikachagua wimbo wangu mmoja ulikuwa unaitwa Hisia, nikaushoot, nikaanza kufanyia media tour huku na kule na kule, ndo mpaka inatokea simu ya kina Stamina.
Kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka. Nasema uligonga.
Bado kabla hujaingia kwenye haraka haraka hapo, unajua namtafuta huyo dada unayosema kuna dada watatu.
Ehe, sasa huyo dada
Swali langu lilikuwa lakini kwenye hiyo mixtape kwamba kwa haraka haraka uligonga kopi ngapi?
nafikiri zinaweza zikafika 200 zinafika. Zinafika kwa sababu nafikiri niliuza mpaka natoa nyimbo yangu ya kwanza nilikuwa still nauza.
Ilikuwa na ngoma ngapi?
Ilikuwa na nyimbo 10.
Okay.
Yeah.
Dada?
Yule dada alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa anasoma form 1. Mtoto wake alikuwa aliniona mimi kwenye alikutana na mimi YouTube akiwa anaperuzi, akakutana na nyimbo zangu akawa anasikiliza, mbona anachana sana huyu blaza. Kwa hiyo akawa yule dogo akawa ananikubali, akawa anatafuta nyimbo zangu, nikitoa nyimbo anazitafuta anasikiliza. Yule dada akawa anagundua kama mtoto wake ananipenda sana. Siku alioniona kwenye TV kwa mara ya alivyoniona kwenye hiyo battles za dakika 10 hizo, akapenda anachokifanya.
Vipi?
Kwanza aka DM Insta, akaniambia bwana, naomba nipate namba yako, mtoto wangu mimi wewe ni shabiki yako sana. Sio umeelewa? Kwa hiyo naomba nipate namba yako, hata awe tu anaongea na wewe, na pili nimeona una mixtape unauza, naomba ninunue. Alinunua mixtape yangu mimi kwa nilikuwa nauza 3,000, akanunua kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo pia nikamwona kama ni kimbilio kwa kipindi ambacho nilikuwa nimetaitiwa hata laki 3.
Kwa nikampigia simu. Nikamwambia sister, kwema au fresh? Bwana, mimi nataka nishuti wimbo wangu ambao naamini nitatimiza ndoto zangu. Ah, wimbo gani? Nikamwambia mimi nafanya nyimbo na Billnass na Stamina, nataka nishoot. Akaniambia kwa hiyo tunafanyaje? Mimi na mimi sina pesa nini? Nikamwambia unahitaji shilingi ngapi? Nikamwambia mimi hapa nilipo nilikuwa nishapambana, nilikuwa tayari na kama nilikuwa nishapata 200,000 nafikiri, nilikuwa nimebakia kama laki, lakini laki kwa kipindi hicho mimi nilikuwa naichukulia noma, yani kuipata ujue.
Mpaka unaogopa kuisema.
Kwa hiyo nikamwambia mimi hata nikipata 50,000 hivi yani sawa tu, yani hata 20,000 sawa tu. Yule dada kweli akanipa 50,000. Ikabakia kupata 50,000 ambayo yule brother zangu sasa Pegi naye ndo akanipa 50,000. Kwa hiyo watu hawa walisaidia mimi kushuti Chama la Wana.
Yaani kweli ni chama la wana sasa. Watu wa wana ndo walijitokeza.
Yeah, na ngoma ikawa Chama la Wana. So tukashuti, tukamaliza, tukatoa wimbo na nashukuru wimbo wangu Chama la Wana ukawa na mapokezi makubwa sana.
Nimetoka kusikia leo asubuhi.
Yeah, ni wimbo ambao ulini surprise kwa sababu umetoka kama ndani ya kama dakika 10, ya dakika 10 tumetoa audio. Nikiwa alimpigia simu Stamina. Ya bwana, huyu dogo ulifanya naye ngoma ulitumia link sasa hivi uko naye? Huyu Bando, niko naye. Bana, wewe nataka kuongea naye. Kwa mara kwanza naongea na Mboni Isaya ndio kupitia simu ya Fidi kwa Stamina. Na baada ya hapo AY akatweet mistari yangu ya Chama la Wana. Simuelewa, alipenda mstari mmoja kwa anasema sioni ajabu mshamba kinyoa denge, na ajabu sana kuona hadi mamba kaingia mkenge. Kwa mamba kaingiaje mkenge? Yaani mamba kaingia mkenge. Kwamba hali ngumu kila sehemu ila pesa ndio bwana pekee anayedumu na kila denge. Ile mistari ikaenda viral, watu wakaanza kunizingatia. Kesho yake FA pia akaposti. Vikanifanya nikawa nyimbo yangu ikanifanya nikawa mkubwa.
Kaanza kusikia.
Kesho yake. Yaani siku iliyofuata nikawa mkubwa, nikaomba interview na nini. Sikuwahi kuomba interview by the way. Kwa nikaanza kuomba interview. Kwa zikaanza kunifanya nazidi kuwa sasa mkubwa kila ninapoenda kwenye interview, naonyesha uwezo wangu kuchana na kadhalika mpaka nikawa mwenyewe. Lakini kipindi hicho ujue sasa walosababisha nifanikiwe katika hiyo cycle
Sio ndugu.
sio ndugu.
Wana.
Is it true?
Kwa maana yake ni kwamba tuna ndugu wengi wenye uwezo, lakini tunasaidiwa na marafiki wachache wenye mioyo.
Ni kweli. Hiyo quote niliona mahali. Is it true kabla ya kufika kwenye dakika 10 za maangamizi ya kweli, nilisikia sehemu kwamba ulijirekodi dakika 10 za maangamizi, ulikuwa unauishi. Yaani mara aliamua kuzuka.
PG
Is it true?
Kwamba alikuwa dakika 10 za maangamizi
PG
Itakuwaje?
pale na wale.
hiyo story bana.
Uelewa.
Hizo dakika 10 ndio kipindi hicho sasa zinaondoka, watu wanafanya na naona mtandaoni watu wanazifuatilia. Nikasema nikiandika neno dakika 10 tu kwenye kitu chochote nitakachokifanya kitaondoka.
Inasogea.
Nikaingia studio, nikamwambia producer wangu kwa anaitwa Shady Brain, nikamwambia Shady, nipangie beat kwenye Cubase. Akanipangia, akazikata, akaziweka, titititi, akamaliza. Nikamwambia Shady, kwa muda huu tuliokaa hapa, wewe utaenda kama Dula Planet. Umemwona huyu? Alikuwa anaitwa Kitundu. Nikamwambia umeona Kitundu? Kitundu ataenda kama JR. Fanyeni dakika 10 za maangamizi. Kwa hiyo nikitaja punchline, kazi yako wewe ni JR, ujue unafanyaje, kama utacheka au utaongea, basi umetisha.
Urushe nayo vipi?
Kwa hiyo nikapiga zile 10. Nikaua. Nikaua. Na basi zaidi zilienda mpaka 15. Zile ndo zilifungua mimi milango ya kufika Dar, huwezi amini. Siku Linux ananiomba nimtumie nyimbo zangu, nikamtumia na ile kama tu chukua tu kama zawadi. Kasikiliza sasa, yeye akawa anaipenda ile kwa sababu ni ndefu, afu ana enjoy punchline. Kwa siku alipopanda kwenye tour bus, first of all akawasikilizisha wakina Roma, kina Stamina ya Fidi, akawasikilizisha ile. Kila mmoja akanipenda, yani akaona haya kweli, na ikafungua milango yangu sasa.
Kuna line unasema ni heri angemchukua Harmorapa akamwacha Zizi.
Akamwacha Zizi.
Uliwahi kukutana na Zizi before hajapasa wewe?
Hapana, lakini nilikuwa namiliki mpaka picha zake ghetto kwangu.
Ushakutana na Harmorapa kama baada ya hiyo mstari?
Yeah. Baada ya mstari tujakutana. Na nahisi labda ndio umeua urafiki wetu au tu inawezekana mimi najistukia.
Ukuwahi kumwambia kwamba kuna hichi kitu nakifanya?
Sikuwahi kumwambia.
Why uliandika?
Kwanza nilikuwa naamini hawezi kuchukulia pesa kwa sababu ni mwanangu. Yaani mfano, ngoja nikupe mfano. PG kuna kitu akisikia BANDO kasema kitu fulani. Yaani kuna baadhi ya kitu, kuna vitu ukisikia unaweza ukajua ni kweli.
Lakini kuna vitu ukivisikia unaweza ukacheka.
Haraka haraka.
Ukasema Bando ni mdogo wangu, yani basi alikuwa anatania.
Amaanishi.
Yani hamaanishi hata kidogo.
Ni mstari tu.
Sio umeelewa?
Kwa hiyo una ukaribu na Harmorapa
Kwa hiyo mimi na Harmorapa tuko washikaji sana. Tulikuwa sasa sijui kwa sasa hivi kwa sababu hatujaonana baada ya Naomba Tuongee. Hatujameet kabisa.
kwa zaidi ya miezi
Miezi 5. Lakini alikuwa ni mwanangu ambao tulikuwa tunakaa studio muda mwingi na nini, tunakutana, anipigia simu, "Oye, ibuka basi mwanangu, na kitu changu kimoja nataka kunirekebishia waje." Tunakutana hivi. Lakini kuanzia hapo hatujawahi kumeet na
Una uhakika kama amesikiliza?
Sina uhakika, lakini kwa sababu ni wimbo ambao umeondoka, lazima atakuwa amekutana nao.
atakuwa umeenda. Au kukutana na comments kwa mabrother au nini, kwa nini umeandika hivi wakati wao wote binadamu?
Sehemu
Comment kama hizo zipo, lakini sasa mimi nilikuwa najaribu kutafuta mfano ambao utafanana na uhalisia. Sio, yaani mstari wangu nilikuwa nautafutia mfano ambao utafanana na uhalisia. Kila nikiwaza, je, niseme bora ungemchukua Roma ukamwacha Zizi, lakini unaona same tu Roma na Zizi.
Roma yuko hai.
Roma hata leo akisema hayupo, kuna kitu watu wataona kabisa huyu jamaa bana, mbona Roma mbona yani Roma hivyo, japo ni ngumu sana watu kuwapa maua yao watu wakiwa still wako hai. Ndio maana nilikuwa namwambia mdogo wangu juzi, nilikuwa namwambia umemwona, nilikuwa namwambia kuhusu Chris Brown, nilikuwa namwambia Chris Brown, mimi nakubaliana na nadharia tofauti tofauti, kwa pamoja ya 50 ambayo alisema kuhusu Chris Brown, Bieber, nani, McCanon alisema kuhusu Chris Brown. Chris Brown ni Michael Jackson plus Tupac, ndo talent yake yule mwana ni noma, akiamua kuchana na chana, yani ni mnoma, akiimba ni mnoma, legacy ambayo ametengeneza, vitu alivyotengeneza kwenye industry ni noma, lakini kwa sababu anafia kwenye game, yani kwamba ana drop akiwa still yupo kwenye game, heshima yake inapungua, inaonekana kidogo sana.
Ni noma.
Lakini ingetokea Chris Brown hayupo kipindi yupo kwenye peak, kila mtu angesema noma, as kama 20% alivyochukua zile tuzo 5 si 7, ingetokea hayupo tena duniani, atuombee, lakini heshima ya 20% inawezekana mpaka leo hata kina Diamond alikuwa anaambiwa Diamond mbaya, lakini bana kuna jamaa alikuwa anaitwa 20% huyu, as kama hata kina Zizi, kwa sababu wametokea kwenye peak wakiwa still, yani bado wako kwenye game wana survive.
Kila mtu anaongea. Kuna mwana ndio ilikuwa lengo lao.
Lakini leo hii unaweza kesho akawa hayupo PG Kweka, amefanya vitu vingapi kwenye industry, lakini still bado mtakuwa mnasema
Skills nitakuwa na kuzungumzia, skills nitakuwa na kuzungumzia kama legend.
sure kuna watu, lakini chini sasa ndani, wakikaa ndani, ukikaa naye mtu anakwambia Baghdad yule unajua ana akili sana, yaani yule brother ukikaa naye
Baadhi ya mambo mimi nakwambia kweli, alikuwa anachana sana. Shida alikuwa hawezi kucheza game. Kila mtu
So, tumalize.
yeah.
Mimi ninaamini lisemwalo linakuwepo, kama halipo linajiongea.
Yeah, sure. Inakuwa
Yaani nadra sana mtu azungumze kitu ambacho kakiumba.
ipo kabisa.
sure, sure.
Umenielewa? Siwezi sema kwamba unapodoa kwa sababu umepata management, lakini is it true watu wanaokusimamia au watu wanaokupush sasa hivi ndio wamekupeleka kwenye mlengo tofauti?
Yeah. Sasa iko hivi. Cha kwanza final say ya muziki huwa ni msanii. Na hii nahisi kwa wasanii wote nataka niwaambie, kwa sababu mara nyingi wasanii wengi hufuata management na nini. Mimi ndo nachagua wimbo wangu utoke, wimbo gani na kadhalika. Afu pili, tunapoongelea management kuna watu wanafikiria lebo. Kuna vitu viwili sasa hapo tofauti. Lebo ni ile ambayo inaweza kumkizi msanii kwa kila kitu. Kula kwake, kuishi, kuvaa, kushoot, kurekodi, kutoa nyimbo na promotion.
Wewe huna hiyo.
Mimi sina hiyo. Mimi na management na wanangu ambao tunashare mawazo. Hatuna kitu wote, lakini tunashare mawazo kwamba Bobu atakuja ataniambia Bando, tutakuwa sasa hivi tutoe wimbo wa namna fulani na hisi ndio inaweza kuwa sahihi. Namwambia hapana, kwa game ninavyoiona mimi tupo kwenye competition. Sasa hivi atakuwa tutoe ngoma ya rap. Usitoe ngoma ya kuswitch, kwa sababu sasa hivi kuna mtu ametoa ngoma ya rap inafanya vizuri. Kwa tukifanya ngoma ya rap sisi tutaonekana noma, yani kwamba ngoma fulani kali lakini ya Bando ni mashine.
Tumeibit.
Sio, umeelewa? Ikitokea tunatakiwa tushoot, tunawaza tunaingiza kiasi gani, labda tulivyotoa naomba tuongee kiasi fulani. Hebu tuchukue hii hela tuweke kwenye video. Okay, poa, tuweke kwenye video. Kipindi hicho nakuta nadaiwa kodi, lakini nawaza kabisa atakuwa ni shoot video kali.
So mimi sina watu wa kuweka mipunga, yani kwamba wanaweka mipunga na watu wengi wanaamini hivyo, lakini na kitu kimoja
Watu wanaweka mawazo.
Sababu sasa hivi umekuwa bisho sana. Mimi comments napata, kitambi kinaonekana.
sasa huwezi amini PG.
Kuna tofauti ya kuwa smart na kuwa bisho.
Sure.
Tunatofautisha hayo mambo kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanafikiri watu wote wa rap basi waonekane rap.
Yeah.
Lakini ukiangalia watu wanao rap wakina Immortal Technique ambao walikuwa wana rap kitambo, wakina Tupac Shakur, wakina Notorious B.I.G, wakina Eazy-E, wakina Ice Cube, wote wakiapia sehemu unaona kama kuna watu hapo.
Yeah. Sure. Sure. Walikuwa Wanyamwezi.
Ndio.
Ule sasa ni tofauti ya kuwa smart na kuwa ubisho. Kwa hiyo mtu unapomuita huyu mwamba ni bisho, means kuna vitu
Wewe leo unaamka asubuhi unamdisi mtu.
Mimi si nimewawakilisha watu, mimi
anavifanya ambavyo sio sawa.
Unaamka asubuhi unamdisi mtu kutoboa masikio sio nini.
nimewakilisha watu.
Wewe ni nani, umefanya nini kwenye industry? Lakini Tupac amefanya vingapi, lakini alitoboa masikio, alitoboa na pua.
Watu wanasema kwamba Bando sasa hivi yani licha tu ya usmart na kitambi na yani comments nyingi, si
Sio leo. Sasa
Saa
unaelewa?
ni life person.
nyingine wakumbuka ile kula alituambiaje bro wako? Ni bora kupata kitambi kuliko.
Ni bora ukapata kuliko vidonda vya tumbo.
Kwa hiyo mwamba bora aonekane kama anakula fresh
Yeah, sure.
Ndio nauliza.
tu.
Kwa hiyo wewe huna investors ambao unaweka fedha, ila una wana mnarol nao pamoja, mna mitikasi.
Sina PG. Tuna share, sio mitikasi. Mitikasi yetu ni muziki kama watu wengine wanavyofanya. Au wengine ambao wanasema Bando labda pengine ya management, mitikasi wanayofanya ni hiyo hiyo, lakini mimi na kitu kimoja. Mimi industry nahitaji nipe hela nyingi kuliko ambazo nazipata. Mimi ninazopata naona ni pesa madafu. That's why nazirudisha kwenye industry. Kwa sababu nimezipata kupitia industry na mimi nikizinvest zaidi nitapata hela nyingi kuliko hizo.
Sawa, mimi namaliza na mwisho. Nilienda kwa Diamond, nilikuwa na kikao naye. Wakati tunapiga naye story, TV ilikuwa inaonyesha Wasafi. Kwa sababu zimeambatana nyimbo kama 4 au 5 hivi.
Yeah.
Bando Jige kashirikishwa na nini. Ikanishtusha sana kwa sababu Mondi alikuwa anapita line zote za Bando. Unajua zote, yani kama anafanya backup. Nikakupigia nadhani nikakwambia.
Yeah.
Mmeshawahi kukutana baada ya mimi kukwambia au alishawahi kutafuta ama ushawahi kumtafuta?
Yeah. Yeah.
Mazungumzo yenu yalikuwa kuhusu?
First of all, kwanza ni kushukuru kwa ile hatujawahi kukaa pamoja kudiscuss hichi kitu. First time mimi nasikia taarifa za Diamond ni shabiki wa kazi zangu, nilizipata kwako. Na nafikiri ni ukaribu ambao niliutengeneza kwako kwa asilimia kubwa, because I trust you na na cha pili na naheshimu sana uwezo wako.
Hiyo ni upetano. Kwenye kutrust Mwambie tu kwamba unamuelewa. Kutrust ni uongo.
Yaani uwezo wako ni kitu ambacho mmoja ya watu ambao role model wangu mimi nikitaja nitakutaja wewe pia, kwa sababu ni mmoja ya mtu ambaye unanivutia kwenye vitu vingi, yani kwenye vitu vingi sana, yani umechukua.
Tulia. Tabia kubariki nyumbani.
That's why unajua kama mimi na share na wewe nyimbo zangu nyingi sana before hata sijatoka.
Demo. Mwana nikimpa namba yako hapa, wewe hutafaidi demo ila linki.
Yeah.
Walala tu watapata.
Utakula linki sana.
Utakula wiki sana.
Mara nyingi inawezekana 85% ya nyimbo zangu kabla hazijatoka huwa namtumia Baghdad. Sure. Namtumia kwa sababu ni mmoja mtu ambaye namtrust na mawazo chanya. Ila sehemu ndogo ambayo tulikwazana, ninaomba tuongee.
Asante, nilikuwa nasubiri hicho mtu wangu. Baki ningeshangaa sana.
Naomba tuongee ni moja ya wimbo ambao Baghdad alikuwa hajaupitisha na hajaupenda.
Kabisa.
Lakini ni wimbo ambao pia nilienda kuomba ushauri nikiwa na mawazo yangu. Yaani ujue kuna nyimbo zingine lakini
Supporting document tu ile kwamba mimi namwambia sikiza, lakini nishaamua ili
Lakini tayari maamuzi ninayo.
mimi nilipeleka wimbo nikiwa tayari na maamuzi yangu.
asije akahisi.
So nilichokuwa nakitarajia kukisikia kutoka kwa Baghdad ni kwamba toa ile goma kesho, lakini sikupata majibu.
Ninaenda. Akalikataa.
Nikapata majibu mengine. So ilinikata, nikaona blaza hivi vipi leo ana matatizo.
Aoni?
Hawajisikiliza hiyo ngoma. Yaani kwa sababu mpate alipo. Hebu sikiliza hii line usikilizaje?
Tusikilize wote.
Ah, hivi unajua mimi nilikuwa namaanisha hivi, yaani nataka nimuelekeze line kwa line, lakini nikaona no, naomba nitoe. It work out sawa, it work out sawa, lakini nitakuwa nimetoa kinyongo kilichokuwa ndani ya moyo wangu, nitakuwa nimesafisha moyo wangu.
Fresh. Roho yangu tayari.
So moja kitu ambacho na appreciate ni hicho.
Ngoja kwanza.
Cha pili,
Hiyo ngoma ilivyotoka mapokeo yalikuwaje?
Mazuri.
Kiukweli
Matokeo yalikuwaje?
matokeo yake yalikuwa makubwa sana kuliko, ngoja nikupe kitu, ndio tulikuwa tunaelekea kwenye historia ya Diamond. Wakati PG ananiambia, nafikiri ndio kwa baada ya uchaguzi 2020, by the way, mwezi wa 10, na baada ya uchaguzi nafikiri kuna laini zako kama 8, na nafikiri kwa sababu ulipenda kitu kuona ni bora, kuna vitu vinapea tuviongeze, na wimbo ukawa mkubwa.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ulitoka kipindi cha VPN na ukaenda trending mpaka namba 5, sio ukawasumbua sana na kipindi cha VPN kama unajua.
Ndio. Sana.
Sasa baada ya hapo ndo Diamond alinicheki 2021 nafikiri. Baada ya kunicheki tulikaa chini na kuna watu ambao walichukua Baada ya DM ya Diamond tu kuna watu walinichukua, walinipiga mguu, yani walinitangulizia mguu kabla Diamond sijajua mwafaka wake ni nini. Na hao watu walikuwa na mipango nao nyuma. Na pia ni wanaye Diamond. Kwa hiyo nilivyoona vile nikamjulisha mwana, nikamwambia bro, 1 2 3 4. Ananiambia niko salama mwanangu, wewe mwanao kazi. Nilifanya mpaka nilishindana nao wana, nikamrudia tena Diamond nikamwambia bro, wana nilishindana nao kwa 1 2 3 4 5, akaniambia endelee kusukuma gurudumu. Endelea gurudumu. Baada ya hapo kanipa shows zilizofuata za nani za kwake, bingo la mtaa nini zote akanipa, nikazichapa, akanilipa na kadhalika. Mwaka 2021 ndo mwaka ambao mimi sikufanya game mwaka mzima. So kama unajua nilikuwa ni msanii ambaye natazamiwa kufanya makubwa. Labda pengine hiyo 2020 baada ya kufanya vizuri zaidi 2021 watu watarajia labda ndo naweza nikashika hatamu.
Umeua sasa.
Na kweli nimekiwasha. Lakini 2021 ikanikwamisha, ikanirudisha nyuma. 2022 nikawa kama naanza upya kwa sababu ndio nilikuwa sina mtaji, sina nini na nimepoteza mwaka. Kuna watu nimewapoteza kama mashabiki, natakiwa nitoe ngoma 2022 ambayo mwaka jana. So nikawa katika kustruggle kupata viewers, kustruggle kupata, ndio maana nikaamua niwekeze kwenye machupa, nachokipata nikirudishe, nionyeshe ukubwa, yani as kwamba ikitokea ngoma yangu moja imeondoka, itadetermine mimi nani endelea kufanya izidi kuwa mkubwa, sio ni iwe ngoma iwe kubwa afu nianze sasa, inabidi sasa ujirekebishe kwenye video zako, uanze kushoot video sasa kikubwa.
Kuja tena.
Nitoke kama mkubwa sasa, kwamba udogo mbona full package, umeona?
Okay.
Kwa hiyo ilinilamba sana struggle mpaka nakuja kupata 2022, 2023 hii napata na Unakuongea, ndio wimbo ambao ulikuja kutambulisha rasmi.
Muulize maswali yako ya rate yale. Muda umeisha.
Sasa kuna show inaendelea. Hapa anapiga Young Killer. Hapa anapiga Young Lunya.
Sema wala kutoka.
Ya Young Killer unalipa 200,000 kuingia. Ya Young Lunya bure. Ya Lunya iko mkoani, ya Young Killer iko Dar. Utaenda kwenye show gani?
Ya Lunya iko mkoani, inategemea mkoa gani sasa?
Alafu bure. Tuseme sasa iko, tuseme hata Morogoro.
Morogoro.
Ya Lunya mkoani bure.
Bure.
Kila da 200,000.
Unalipa 200,000.
Kwanza mimi nitasupport mitikasi ya mwanangu. Lunya mimi ni mwanangu sana. Na mmoja wa watu ambao wengine naweza nikasema hata tunapokutana tuna show positive vibe zaidi kuliko tukutana kila. Haimaanishi kila mimi sio atuongee, ni bro, na pia itakiwa awepo kwenye captain verse ya pili itakuwa kila sema nahisi kwa sababu ya ratiba zake na kadhalika, lakini pia naheshimu, lakini mchango wa Lunya inawezekana kwangu kwa mkubwa.
Sawa.
So I respect, nitasafiri kwenda
Utasafiri. Aha, sasa hapo nimegundua kwamba kwenye rating zako una rate kwamba Young Lunya kuliko kwenye kuchana sasa.
na mvalo kwangu
Hapo tumetoka kwenye show sasa.
kuliko kwenye kocha yetu sio kwenye kuchana.
Kwenye kuchana.
Tunaongelea shabiki. Shabiki wa kwanza mwanangu, kama hautoweza kushabikia kitu chako, yaani mtu wako wa karibu zaidi. Ndio maana hata Mungu anakuambia hamwezi mkawa mnachukia majirani zenu mkanipenda mimi.
Hiyo.
Kwa sababu ndio mnawaona, mnaishi nao. Sio umeelewa? Mungu hujawahi kumuona. Sio umeelewa?
Kwa hiyo kwenye top 5 ya ma young rappers, tunasema ma young rapper kwa sababu gani? Ni marapa ambao tuseme hawajachipukia, yani wamechipukia alafu wako kwenye level fulani ambao karibia watu wengi wanawasikiliza kwa sasa.
Wa kizazi hiki yani.
Hebu nipe top 5 yako. Randomly tu, sio lazima wa kwanza lazima awe fulani, wa pili lazima awe fulani, and randomly. Lakini watano.
Wote yani watano nitakuwa nawaonea kwa sababu wote ni wakali. Na appreciate muziki wa Kontawa, na appreciate muziki wa Nacha,
Sawa.
Acha.
na appreciate muziki wa Nengo, na appreciate muziki wa Tox Fuvu, na appreciate muziki wa Maarifa, appreciate muziki wa nani mwingine.
Nengo.
Wengi mtokea, kuna Tommy Thomas mbaya.
Instagram wanakupataje?
Instagram unaweza kuangalia skills_sensei, SKILLZ_SENSIE sensei.
Ongea na wanao hapa kuhusiana na chupa lako la
Bwana, mimi naitwa Bando na nafikiri ndo mgeni kwenye Bingwa kwa siku ya leo, na nilikuja kuwapa chakula cha ubongo kabla zangu PG, na imekuwa moment kubwa sana kwangu. Nimetoa wimbo mpya unaitwa Captain featuring Billnass.
Uko YouTube na pia unaweza kwenda kuutazama, na kwenye other digital platform unaweza kwenda kusearch kama Bando featuring Billnass, wimbo unatoka Captain. Na ukitaka kunipata kwa mitandao yangu ya kijamii, Twitter napatikana kama Bando_MC, Instagram Bando_TZ, Facebook kadhalika hivyo hivyo Bando MC. Ukija mitandao mingine yote nitafute kama Bando MC utanipata.
Bana, endelea kuenjoy. Tulikuwa na Mhaya aliyezaliwa Dodoma. Ukimsikiza kwa juu juu unaweza ukahisi kwamba jamaa ana pride kubwa, lakini mwana ana nidhamu kinoma.
Alafu kwamba ulisema yule ali kwenye naomba niongee na wewe. Yule anaitwa nani yule Zumaridi alikupa namba ya Mungu, alikupigia?
Zumaridi kunipigia. Ile nilikuwa naongeza kama sema.
Ah, kwa hiyo hakukupa namba ya Mungu kweli.
Hakunipa namba ya Mungu bana.
Nilikuwa nahitaji ila kwa sababu hauna, haina noma.
Bless mwanangu, si tuendelee. Shukrani sana bro.
Ah.
Sawa. Bwana mbaki salama bwana.
Haina noma mwanangu.
Sawa sawa.
Boma ni mahali wanapoishi watu wenye utamaduni, mila na desturi sawa. Watu hao hukubaliana kutokukubaliana hadi atakapopatikana bingwa wa boma katika siku 365 na robo. Katika boma, mabingwa hualika mabingwa wenzao kuja bomani kubadilishana maarifa ya mambo mbalimbali, huku wakila, wakinywa na kufurahia nafasi yao kwenye uso wa dunia. Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.